Okay.
Mimi nimekuomba msamaha mara ngapi wewe?
Nini sitaki msamaha zako, niwache.
How many udem lakini anataka aje? What do you want? Nataka nibegi mara ngapi?
Kubeg nini? Nini una beg?
Unataka, so what do you want?
Si nilikwambia uniwache, una beg nini?
Nataka tu niambie unataka aje?
Si uniwache.
Unataka aje sasa?
Si uniwache.
You want to go? Unataka tuachane?
Yeah. Yeah. Nilikuwa nishakwambia.
Lucy.
Lucy. Ama ni nani? Yes. Hello guys, this is True KTV. Kama kawaida tusema shukran kabla na pia tukimalizia. Yeah. Ndani ya nyumba leo niko na different couple. This is ni job ilifanyikanga na one of my boys, Mr. Tunchi. That time nilikuwa busy kidogo nikishughulikia kina Abdalla. And I take time before I come hapa. I don't know ni nini ilikuwa nataka, lakini nimezoea na sanitize mtu kesho yake ameanza kunisumbua. But hiyo take time kidogo. Let's get to know him. Mister, ni aje?
Yes, how are you? Poa sana.
Uko aje bwana?
Mzima kabisa.
Umetake time sana bana kufika huku mpaka I was like, hey, ama hawa wasee hawakuwa couples.
No, tulikuwa ma couples, we were couples. So, unajua nyinyi ndio mlituachanisha.
First of all, acha niseme kwanza shukran kwa kukuja na whatever utasema hapa, tutakuwa we care. No. So what's your name, mister?
Me, I'm Dalton.
Dalton.
Yes.
Dalton. Najua jina ina watu wengi.
Na, unique. It's a unique name by that.
Nickname.
Exactly.
Tell me more about you and your girl, manzi.
Hey man. Tulikuwa kwa streets tunatembea. Then wasee wakatusimamisha nataka tu sanitize without my consent, like ilikuwa tu ghafla.
Yeah.
So hata huyu girl kwanza ndo alinifanya sanitize. So bahati mbaya ikawa vile ilikuwa.
Lakini ikawa vile ilikuwa, ikawa wewe ni cheater ndugu yangu, eh?
No,
Ushadanganyana danganyana pale.
somehow naweza admit maybe, but siwezi sema macheater, like unajua
So, okay, kwanza before mimi natakanga kwanza kabla tuseme anything, tunaongea ukweli.
Kweli.
Ulipatikana ama hukupatikana?
Nilipatikana.
Ulipatikana.
Nilipatikana.
And so now this girl, mimi niliwatch tu video siku hapo. Niliona vile kaliwaka, kakasirika, kakaenda mara nini na nini.
True.
Maybe ni nini haswa imekuleta hapa? Nikikuuliza. Ama umeona tu?
Kitu cha kwanza mi nataka, I want to apologize to that girl.
Okay.
Nataka mni, unajua he has not been responding to my text, my calls, nampigia hashiki. So maybe wewe anaweza kusikiza. So mimi nimekuja hapa like you help me get back to her.
Okay.
Yeah, ama turudiane. Hiyo ndo my main reason I'm here. Nimekuja tu mnisaidie because you people are the ones who you made us part. So
Hatukuachanisha ndugu yangu, usituwekee lawama.
no, if it was not you, maybe probably tungekuwa pamoja. If it was not for that interview yenye ilifanyika.
But unajua kitu naweza kuambia ni whatever ili happen, ili happen with a reason. Ama for a reason. Kwa sababu haja gani angeendelea kukaa na cheater ndugu yangu? Ulimcheat bwana, eh? Na sijui ingekuwa wasichana wawili, kuna mmoja alikuwa anaitwa nani huyu? Kuna Lucy na the other girl, I don't know. Felicia. Eh? You people, bro, sometimes it's good ukipata ka msichana kazuri. Unajua kale kademu kako kako poa. Ukipata kasichana kazuri, you maintain my brother.
Hapana, kweli. Lakini sasa unajua we are dating, we were dating.
But pia, yeah, endelea.
So unajua wakati una date lazima ukuwe na exactly, si ndio?
Number 2, you confirm.
Ndio uone ni wapi uta invest the most, si ndio?
Ati hii mapenzi ni kama Kenya Power, inaweza potea anytime, you need kukuwa na kaka generator mahali.
Exactly.
Ah, uongo bro.
That's it. Ni hivyo.
Sasa nikuulize, mimi kulingana na vile niliwatch your stuff, niliona kale kasichana kanakaa kadogo, like ni kayang kiasi.
She's a young girl though, Very intelligent. She's intellectual. Msichana mwenye ako amefunguka akili, hawezi fikiria kama unajua most girls of her age hawezi kuwa anafikiria vile yeye anafikiria. That's the reason niliamua kukaa na yeye. She is so open minded, like ni demu ako na vision na kuna focus sana.
Okay.
Hatujaachana vile, ni si mdogo vile, lakini
Okay, tukiangalia ndugu yangu kama uko miaka ngapi saizi?
me I'm 26.
Ama 26. And yeye ako ngapi?
Right now ako 20.
20. So uko na sita umempea hapo. Kae nayo kidogo.
That's not a big gap though.
It's not a big, but according to her years maybe unajua girls wenye wako tuseme 18, 20, 18 to 23 maybe mi naonanga mwanamke mature vizuri ule labda tunasema she's ready for marriage ni mtu kama 24 5 hapo, unaona? But anyway, still hata at the age of 18 still unaweza pata mwanamke mwenye ako na akili na maintain.
Kweli. True, true, true.
So ni kitu mlikuwa mshafikisha kwa wazazi ama ni ilikuwa chini ya maji tu bado?
It was almost there. Ilikuwa almost hapo kufikia hapo wazae, lakini bado tukulikuwa kwa ile process ya ku, though part of her family najua, hata mamake I think and I know her.
Mlikuwa mmekaa na yeye for how long?
Almost karibu mwaka hivi, mwaka 5 months, mwaka iliisha.
Karibu mwaka ama mwaka ilikuwa imeisha? Iliisha. So that means ulimpata hapo akiwa na tuseme 18 ama 19 hapo. Ama hiyo ni kudate.
Probably.
Kuna time ulimpatanga like maybe unaweza nielezea, unaweza funguka tu useme.
No,
Unajua saa ingine wanaume tunaongeanga ukweli. Unasema labda mlimeet kama lini hivi na hiyo bond yenu unasema hiyo kumjua ati ni mtu intelligent nini na nini. Umeijua aje like for
Huyu dem sijamjua leo ama sikumjua jana. I met her like 3 years back.
okay.
So we became good friends. Actually mimi I met her when I'm a promoter, by the way. I'm a professional promoter. Like I promote gigs mashule, universities, vitu kama hizo.
Oh.
Yeah.
Oh. Sasa pale umefika shule pale.
So eh
Wasichana wameona brown skin. Light skin jameni bwana. Hey, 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 okay, sawa. Endelea.
so tukapatana nikiwa around form 3, I guess. So akawa tunaongea. She's also anakuanga musician. So nikaona ni demu ako na potential ya kuwa top star.
Yeah.
She's a rapper and also pia anafanyanga drama.
Ah,
So yeah. So mi nikaona ni demu ako na potential. Mi nilikuwa nataka after malize shule nijaribu kumsaidia in profession yake because she wanted to be a professional artist actually.
okay.
So mi nikaona nitamshika mkono. But after alipomaliza shule,
So as a promoter you promote what? You promote music.
exactly, yeah. I do promote music.
So una work na jeshi fulani ama you can promote anyone?
No, anyone. I can promote anyone.
Anyone.
Yeah, I do promote anyone.
Oh, okay.
So dem tuka create bond kutoka hiyo time, tuka exchange numbers akiwa form 3. So we became good friends after tumaliza shule. That was 2020 2020 2021 hapo.
Okay.
So we became good friends, then we developed feelings for each other.
Oh. Wow. Okay. Uh-huh.
So we started dating hapo alipomaliza shule. So ikawa hivyo. Ikaja ikatokea vile ilitokea.
Ikawa hadi mahali mli nini. So okay, Mr.
Exactly. Dalton, unaweza ita Dalton, exactly.
Oh, Dalton. Dalton. Hey, Mr. Dalton Washington. Huh? Okay.
Eh,
Mr. Dalton, so umesema wewe ulikuwa unataka kumwomba msamaha.
exactly. Nataka tu nimwombe msamaha because huyu msichana nampenda sana.
Uh-huh.
I love this girl so much.
Okay. I do think okay, so umesema amekuwa kureply message zako and anything like so are you sure atakuja?
Most probably you akisikia ni wewe ama you guys, definitely I'm so sure atakuja. She'll come, ata respond. Respond.
Cause the only way mi naweza muita, okay, before ni tuongelee kumuita, ningetaka kujua more about the other party. Nilisikia ukisema, unajua Vitu zingine zinanipita kwa sababu sio mimi nilikuwa pale.
Eh,
But nilisikia ukisema the other guy.
Lucy.
Lucy, yeah, Lucy. Sijui alikuwanga demu wa kijijini, just like any, like ni ukweli ile kitu ulisema pale ama mna date?
Lucy.
Be real. Unajua mwanaume akikuwa mtrue, kesi inaenda haraka haraka.
I be real, exactly. Kweli, kweli, kweli.
Tunamaliza. Ehe.
This other girl, Lucy, she's also a long time buddy, like ni mtu tulijuana kitambo since way back tukiwa village.
Okay.
So ni mtu pia nilikuwa na date before I got to the city. So ni mtu tulijuana.
Like ukiwa wakati sasa uko na your current girl anaitwa Cynthia.
Cynthia, yeah.
Yeah. Wakati uko na Cynthia. Ushaikuwa na affair na Lucy maybe?
Yes. I do admit that.
Ushaikuwa? Oh.
Before, in fact, I met Cynthia, tulikuwa na Lucy. So Lucy, after Lucy ni yule mtu tulikuwa on and off, on and off, unaona ile pia long distance, alikuwa mbali na mimi nilikuwa huku.
But after my meet,
So
so tuseme maybe ukisikia ka umeakamii sana one phone call.
that's it, that's it.
I like the way.
Though ni mtu tumekuwa naye for almost 4 years na Lucy.
Na who is who in this case sasa wawili?
In this case, Cynthia, I guess she's the one.
She's the one. So you are ready to let nani aende ubaki na Cynthia.
Yeah, I'm ready to let Lucy to go.
But how sure you, bro, you're choosing the right person? Because sometimes mi nasemanga mwanamke like tunapatanga material, tunapeanga, Mungu anakupea material, you make your own up.
Kweli.
How sure you Lucy is not the one? And
Lucy nimekaa naye for long, nimemstudy, nimemsoma, nimejua weakness zake, nimejua strength zake. So
But now jiweke kwa kiatu ya Lucy sasa. You're ready to move on with nani, Cynthia. And maybe this lady, yeah, amejitolea, maybe hata anaambianga watu ushago, "Hai, mimi ni miss wa mtu, don't touch this, ni za mtu." Sasa iki happen maybe aione pale yenyewe umesema, "No, I'm not ready to date Lucy again, I have Cynthia." Do you think si utakuwa umem heartbreak, bro?
itabidi amekubali because
But kumbuka kuna kamsemo kazuri sana kanakuanga na mimi naambianga watu, whatever goes around comes around.
But I don't believe that. Mi siaminingi. It what goes around comes around.
Mbona uamini?
Unajua inakuanga, no, inakuanga ni nisema hiyo ni kama ni myths, something I don't think that that exists.
Hujai kosewa na mtu? Eh?
Sijai amini hiyo story.
Mi bro naweza kuambia ni ukweli. Mi nimeishuhudia mara kadhaa. You do something to someone, anakuona kuwa mjinga. You let that particular person ashinde na hiyo kitu yake. But wakati atachanuka sasa, anaenda, anakuja anasema, "Hey, Jay, kumbe nilifanyanga hivi, kumbe ni." Mwambie, yes, nilikwambia. So whatever goes around comes around. So but kama uamini, wacha tuseme ni myth.
Oh, yeah, exactly.
But ningependa sana kujua relationship yako sana na Lucy. But in this case kama umeita nani Cynthia, naweza mpigia simu. Sawa.
Yeah, you can call her. Naweza mpigia, naweza mcall.
And yeah, today guys tuko tu na cameraman, my guy nini offset hayuko around, so takat kiasi, take my nini, my phone, mpigie alafu mwambie sawa. Acha tu nini, nipe namba yake. Okay, let's wacha tusikie. Okay, wacha tusikie kama ata respond venye atasema, sijui. But sijui, najua hapa sijajua kutumia mzuri. Halo, ni aje? Ehe, okay, naongea na Cynthia. Habari yako? Mi naitwa Director J. Unakumbuka like Around 2 weeks ago hivi kuna vijana walikufanya nini, walikusanitize ukiwa na chali yako.
Yeah, nakumbuka.
Ah, okay. Nilikuwa nataka kuona kwa ofisi zetu tuongee kidogo. Tunaweza kupata tafadhali?
And I hope it has nothing to do with that guy.
Cynthia, kwani huyo jamaa alikuudhi namna gani?
I need nothing to but me, I just do the way I am.
Aha.
Yeah.
Hakuna mtu ako na ubaya na wewe hadi like okay, anyway, he has nothing to do with this.
Mm.
Yeah, naweza ningetamani sana nikuone, labda tuongee kidogo tu nijue vile labda unaendelea nini na nini. Yeah, we care. Unaona?
Okay. So when?
Naweza kupata leo tafadhali?
Ati?
Leo unaweza patikana?
No. Leo niko kinda busy.
Please, kwani uko busy ukifanya nini? Uko job?
Mm-mm.
Unadu?
Na kuna
Kaa nimesota. Acha ni buy credo mbio mbio. Na hii credo yangu Safaricom wanaikula vibaya sana. Itabidi nikasirike niweke ile ya mama. Mr. Dalton. Mrembo anasema hataki kukuona.
Anasema she has nothing to do with me.
Bana.
Oh.
Ulimess ndugu yangu, eh?
Eh.
Hmm? Ulikojolea malazi. Ndugu yangu.
Uliingia choo cha kike bwana.
Bana wewe. But let's get to atakam tu, atakam through tu. Hello. Sijazoea kutumia kitu bwana, kana nichanga. Simu yangu ilikula mchanga leo asubuhi. Pu chini. Sasa. Hello. Nini mbaya? Hello. Ngoja.
Ashiki.
Ashashika. Ngoja kidogo nikate. Haiweki loudspeaker. Natafuta loudspeaker. Nini mbaya na hiki kitu? Kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu. Itabidi nitembee kwa fundi. Good. Ndio inakubali sasa. Hello.
Hello.
Ah, pole pole, ni credit ilikuwa imekatika.
Mm.
Ah, yeah, ulikuwa unaniambia ati hautapatikana kwa nini?
Mm.
Ulikuwa unasema ati uko busy kwa nini? Ama ulikuwa unasema aje?
Eh, leo niko busy kidogo.
Ah, okay. Sitachukua muda wako mrefu, maybe like 30 minutes hivi. Okay, kwanza mtaa ni wapi?
Okay.
Hello.
Eh, muuliza?
Nimeuliza area ni wapi? Unaishi area gani like niangalie time yangu vile kama inaweza kutake nisi oh, unaishi Fedha?
Fedha. Mm.
Okay. Fedha hadi hapa ni karibu sana. Si ufike tu tafadhali hapa Transami. I'll take like 30 minutes peke yake.
Ati
Ofisi zetu ziko hapa Transamin. Hapo tu ukifika nini? Ukifika Pipeline stage niambie tu niambie one of my friends hapo akuchukue na nduthi akulete hapa.
okay.
Sawa?
Sawa.
Fine, kungoje.
Sawa.
Okay. Mkuu.
Wow.
Mkuu unaonekana kuna chances za kurudi home na bibi?
Mm? Eh?
Eh?
Tuombe Mungu.
Tuombe Mungu.
Eh. Mm.
Wakati ukipita na Lucy ulikuwa unaomba Mungu. Hebu niambie mwanaume ni mwanaume.
Hey man. Unajua wanaume, men we were born to admire, unajua.
Mhm.
Because Abraham alikuwa na watoto wanawake ngapi?
Eh, ndugu yangu utajicompare na ehe.
No, I'm not sijicompare na Abraham, no. Our nature wanaume, we were born to admire.
Mm. Mm.
That's it. Unajua. Hivyo ndio tulizaliwa.
Okay.
Na hatuwezi exactly.
Kataa. Okay.
Mm.
So, we wait for us, ndio?
Acha tumngoje.
Ama kuna haraka tumngoje kesho?
No, mi hii siku nimetenga juu yake.
Ni yake. Haya.
Hii siku nimetenga sababu yake.
Uh-huh. Okay. So guys, let's wait for this beautiful lady wa huyu jamaa tuone vile kama watarudiana.
Yeah.
Unajua kitu ya maana kabisa ya hii show ni bringing back couples together. Like we make sure they are living ama their life, they're living a true life ama an honest life.
Exactly.
So ndugu yangu ashakubali pale alikuwa anacheza kadanda kidogo na Lucy, lakini baada ya kupatikana akasema amechange. Ama bado unasikia Lucy unaweza muita mechi ya Saturday.
No, mi hapana, mi sijui nitakuwa pastor, yani
Eh?
huyo akirudi naweza kuwa pastor.
Akirudi utakuwa pale kwa kanisa mbele.
Exactly.
Mm? Unashika Biblia. Unaambia okokeni msipatikane.
Sana. Nitakuwa kwa master. Nitakuwa kwa master.
Sawa sawa.
Mm.
So guys, let's wait for him, for her, and kitu ita happen, tuta update. Thank you. Keep the support on 2K on Kenya. On love. Yeah, guys, like I said, mtu wa so guys, like I said, nilikuwa nimeambia mtu wa nduthi, I mean mtu wangu wa nduthi pick dem afike, so ashampik. Nikasema situfungue kamera kabla nini, tuendelee kuongea na Mr. Delson hapa. Karibu alale ndugu yangu.
Ne.
Wewe hujazoea kukaa kwa ofe umetulia.
Nimezoea mambo yangu haya. Nimezoea.
Ah, mimi nasema
Mm.
kitu ya maana kwa hii life ni hata kama vitu zinakupeleka mbio aje, unajua tu kujituliza.
Mm.
Unajua, I have this friend of mine anaitwa Abdalla. He's my client.
Mhm.
Huyu jamaa from the word go, yani ni hasira hasira vituko, hasira hasira vituko, eh. Yaani inafika a point like si mtu tunaweza kaa chini venye tumekaa hivi tupige story, hata kama nilikukosea in one way or the other.
Mm.
Unajua sanitization is my job. Like naangalia hii kitu ni nini niko hapo ndani, but with your permission.
Mm. Mm.
Unaona? Ukininyima permission nasema ni sawa, lakini ni life. But anyway, let's wait for your girl manze.
Mm.
Huyo maybe
Senti, senti.
akifika itakuwa nini? Soja. I guess. Yeah. Yeah, mruhusu haina shida. Mwambie 402. Sawa sawa, asante. Shukran. Sasa ilibidi niweke kasheria kengine. Ukikaribia hapo kwa chini unasema unakuja huku, lazima upigiwe simu.
Mm.
Juu bwana Abdalla amekuja hapo na bibi yake wakapigana hapo, wakapiga soja akamwambia toka toka. But anyway, ni life.
Mm.
I hope wewe si mtu wa vurugu.
No, mi nakuanga mtu cool. I'm a cool guy.
Cool guys but can cheat.
Hapana.
Bro man.
I'm a cool guy. I'm a cool guy, man.
By the way you look like na ni mzuri saa ingine kutulia, unajua hii dunia tujuangi kitu ita happen.
Mm.
So mimi kitu naweza kuomba tu akikuja hapa try to, unajua nimemwambia yuko hapa, so try to behave ile design fulani yenyewe, yani uko sawa, unaona, then Apologetic bro.
Mm.
Siku siweke pride ati wewe ni mwanaume. Saa ingine
Exactly. Mimi ningekuwa na pride hata ningewatafuta kweli. Ningetafuta. Mimi ningesema wacha iwe iwe.
ungejipa shughuli.
Ningejipa shughuli bro.